Kwanza kupata video zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Asanteni.
Wewe dada, kazana kumpa mapenzi ya Hamorapa mazito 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 mazito, maana ananisumbua mimi, ananisumbua nakaa ni text SMS yake kibao, nakaa ananisumbua, so sihitaji usumbufu.
Kwa hiyo bado anakupigia simu Hamorapa.
Bado ananitafuta na bado ananitext SMS zake, so namsihi tu huyu mwanamke mwenzangu ajitahidi kumpatia mapenzi mazuri, ili mradi asirudi kwangu.
Hamorapa alikuwa anakanusha kwenye interview zake nyingi, leo hii tena bado anaendelea kupigia simu.
Ananipigia simu na message, ananitumia message kibao tu ananitumia, so
Kwa hiyo sasa hivi tayari upo kwenye mahusiano mengine ambayo ni mahusiano tulivu. Kwa hiyo bwana mkubwa Hamorapa aache kelele kelele.
Aache usumbufu kwanza, aache usumbufu kabisa. Afu na huu mwezi wa Ramadhani hatuhitaji usumbufu kabisa.
Rock City Princess, wewe ni mtu mkubwa sana unajua. Na huyo shemeji yetu sasa hivi ni celebrate au ni mtu tu mwingine wa pembeni?
Yaani msanii nadhani watu wengi mnamjua.
Nani?
Ah, no, yani mimi bila kuniuliza nani, wewe mwenyewe unamjua katika akili yako unamjua. So ndio huyo huyo ambaye unayemfikiria wewe, ndio huyo huyo. Na sasa hivi nimekaa tu kimya kulingana na mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Sawa.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani utakapoisha, nadhani tutaendelea kama kawaida.
Sawa, mimi naweza nikawa namjua kwa sababu maybe nakufuatilia sana na vitu kama hivyo.
Yeah.
Lakini kuna mashabiki zako wengi wa Tanzania watu wanao kumjua pia shemeji yao ambaye ni celebrate, aila umetisha.
J Melody. Hey.
J Melody huyu huyu.
Huyu huyu. Huyu huyu. Kwa hiyo Hamorapa kaa kando, waachie wenzio.
Rock City Princess.
Si ulisusa wenzio twala.
Kwa hiyo bwana mdogo J Melody ndo kashikilia mzigo sasa hivi.
Ah, ndio kashikilia mzigo. Yaani hivi unavyoniona hivi na nawili hivi. Na mabaibui mazuri. Yeye ndo anahudumia.
Sasa lakini shughuli zake anafanyia Dar na wewe uko Mwanza. Yaani vipi huo umbali? Hauoni kama ni changamoto manake nao bana.
Kwenye mapenzi kuna changamoto.
Umbali pia.
Watu wana wapenzi wao wako nje, Uarabuni, Omani, lakini Watanzania wapenzi wao ni Watanzania, wako Tanzania na mapenzi yanaendelea kama kawaida. Kwenye mapenzi kuna umbali.
Mipango ya bwana mkubwa. Mipango ya bwana mkubwa.
Sembuse leo hapa na Dar es Salaam tu kuna umbali gani?
Mipango ya bwana mkubwa kwako vipi?
Iko fresh, iko vizuri.
Mipango ya ndoa labda siku moja ubwabwa na vitu kama hivyo.
Ndio kitu kikubwa ambacho Mwenyezi Mungu anachokifurahia zaidi, si ndio? Hamna mapenzi tu yakawa mapenzi tu bila kuwa na ndoa, isipokuwa mapenzi mazuri huja na ndoa, mapenzi ya heri ya watu wawili wanaopendana. So Watanzania, tarajieni ndoa, vitu vizuri hivyo, kwa sababu watu wengine wanaweza wakasema oh, Ziota huwa anaahidi ahidi sana ndoa, sio nini, mwisho wa siku hamna kitu. Basi ndio hivyo nakuambia, tarajieni ndoa, subirini ubwabwa utakuwepo.
Ubwabwa ubwabwa suni tu ubwabwa jamani ubwabwa. Ha?
Ubwabwa utakuwepo, mambo yatakuwa ni hivi, mambo yatakuwa ni moto.
Kwa sababu shemeji yetu J Melody anafanya mziki na anaimba mziki mzuri sana. Hata mimi pia nampenda. Na ana fan base kubwa. Kuna support yote kwenye mziki wako?
Yeah, support ipo. Support ipo, atanipa support. Tena support ipo kubwa tu.
Okay. Hongera sana kaka J Melody. Hongera. Hongera sana kwa kumnyang'anya ndugu yetu.
Shanyang'anywa, si alisusa wenzio wala.
Lakini mbona hii ya J Melody kama imekuwa ya asili sana au umeanza mwezi huu mtukufu? Manake wewe sio kawaida yako, tunajua kwa tushamjua kitambo. Lakini mpaka sisi wale wa Peke News ndo tunaujua na mimi naamini kuna ndugu zangu hamjui, ndo mjue leo J Melody ndo anamiliki chombo, lakini kwa nini imekuwa ya asili sana?
Hapana, hii sio ya siri. Unajua mimi mapenzi yangu hayanaga siri. Total, hayanaga siri. Mapenzi gani ya siri hayanogi unajua? Napenda yani niwe naye kila dakika, nimtambulishe kila sehemu. So mapenzi ya siri sio mapenzi ya kujificha ficha. Hamna. Hii haina siri. Hii ishavuja muda mrefu tu mbona.
Hongera sana.
Asante pia.
Kwa sababu J Melody anavyoonekana ni kijana mmoja mstaarabu. It means that kama na wewe utatulia.
Sana sana mstaarabu. Ah, mimi mwenyewe nimetulia kama hivi unavyoniona na shungi langu. Na wasiwasi gani sasa?
Sio kwamba la mwezi mtukufu hili.
Wewe nimetulia. Tizama baibu langu mpaka chini.
Sio kwamba ni mwezi mtukufu tu.
We hamna. Hamna, yani sasa hivi ndio mwendo mdundo hivi hivi, nguo ndefu nini hivyo. Sasa Tayari nishakuwa mtarajiwa wa mtu, yani hivi tayari najitunza mke wa mtu.
Kwa hiyo yale mambo ya oh, Khadija anapenda sana kiki, Khadija msumbufu mtandaoni, anaongea vitu vya ajabu, sasa hivi hakuna.
Hamna, hamna, hamna jamani, hamna.
Sasa hivi unatunza ndoa.
Sasa hivi natunza ndoa, nalinda ndoa jamani, sije nikanyang'anywa na hii ndoa mimi. Tafanyaje?
Aise? Da. Haya bwana, hongera sana. Na labda kitu cha mwisho cha kuambia mashabiki zako. Labda si unataka unawaahidi kitu gani labda?
Ya kitu ambacho ninachotaka kuahidi mashabiki zangu, subirieni muziki mzuri kutoka kwangu. Ya baada ya Ramadhani kuisha.
Tutegemee album.
Ya album.
We, labda collab za nje labda na vitu kama hivyo, labda wasanii kutoka nje au wasanii wa Tanzania.
Kolabo za nje nimeshazifanya, nimefanya na wa Nigeria karibia wawili, mdogo wake Davido na Mnigeria mwingine anaitwa Shazzy.
Na collab za Bongo.
Kolabo za Bongo pia na zenyewe zitakuja, zitakuja.
Kwa kwenye albamu yetu hii mpya hakuna collab ya Bongo.
Ah, hii ipo.
Ipo.
Yep.
Wow. Kwa hiyo tutegemee mambo mazuri sana kutoka kwako, zile habari habari za kikikizo kuwa na zisizokuwa na maana, kwa sababu tayari upo kwenye ndoa tarajiwa, ina maana zote za kwa zipo. Sasa hivi ni kusupport muziki, kwa sababu pia wewe upo unafanya muziki, shemeji anafanya muziki. Kwa hiyo sasa hivi tunategemea kuona mambo mazuri, lakini pia tunategemea kuona collab ya Rock City Princess na shemela wetu.
Ya itakuja inshallah itakuja. Yaani subirini, tunajua mambo mazuri hayataji haraka, yatakiwa taratibu. Hivyo.
Okay. Asante sana Rock City Princess Khadija Ziota. Tunashukuru sana kwa exclusive interview yetu. Asante kwa muda wako. Karibu sana.
Asante pia.
Yeah, ulikuwa nami John First Rahia kwenye exclusive interview na Rock City Princess. Behind the camera niko na official Jemedali. Hii ni BM Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Pia utufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii BM Online TV, Instagram BM Online hashtag TV. Ciao.